Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na tuzungumze hizi nyota tano. Nyota ziko 12. Sasa nataka niwafundishe nyota tano kubwa, nyota tano kubwa na kazi zake ambazo mzielewe vizuri sana. Katika nyota tano kubwa zenye sifa tofauti ni nyota ya punda, ni nyota ya kaa, nyota ya mbuzi, nyota ya mizani, nyota ya ndoo. Hizi nyota tano ni nyota kubwa katika ulimwengu kwenye maisha ya binadamu, hasa katika yale tunayoyapenda. Katika yale tunayoyapenda, hizi nyota tano ni kubwa sana. Uelewe vizuri, utulie hapo, usikilize vizuri mpaka mwisho ili ujifunze katika hili na ili uwe na akili sawasawa katika kuchagua jina la mtoto wako kama unatarajia kupata mtoto. Nyota tano, kwa sababu katika hadithi nyingi watu wameiona kwamba hata michoro ya nyota imeonekana, ziko michoro yake na pembe ngapi? Tano. Sasa katika pembe tano, hujui hapa kuna nguvu ya nyota ya punda. Hii nguvu ya nyota ya punda, hii ni nyota yenye inasimamia uhai, sayari ya moto. Hii nyota watu wanaipenda au viumbe wanaipenda kwa sababu nyota hii ndiyo nyota inayosimamia uhai, ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni viumbe kuendelea kuishi. Hii ndiyo kazi yake. Sasa ukipiga hesabu, hakuna kiumbe yoyote aliye hai hapendi kuishi. Kila kiumbe anapenda aendelee kuishi, aendelee kupata maisha marefu. Kwa hiyo katika kuomba maisha marefu, sehemu gani tunakotegemea? Ni nyota hii inasimamia nafsi, ambayo tumezoea kuita nyota ya punda, sayari ya moto. Herufi zake ni zipi? Herufi zake ni A M Y. Sasa kwa mfano unaweza kuandika herufi A M Y kwa zafarani na ukaweka kwenye maji ukajiombea uhai ukanywa. Sasa kazi ya moto kwanza watu wote wanajua. Utawala wa nguvu ya moto watu wote tunajua. Kwa moto ni moja katika kitu ambacho kimetawala ulimwenguni, na moto ndio jua. Sasa katika hali hii tunahitaji kujifunza ili mjue kabisa utawala wa nyota na nyota zinavyofanya kazi, kwa sababu wengi wetu tunasikia hadithi ya nyota, tunawasikia wasoma nyota, lakini mimi nawapa zile uchambuzi tuliofanyia utafiti, uchunguzi wa kina. Kwa katika nyota tano, kwanza ile sifa ya nyota kuwa na pembe tano, ile star, si ndio? Umezoea kuandika, utakuta kama kwenye simu star. Sawa. Sasa unaweza ukawa wewe uelewi umuhimu wa kile kitu kilichokuwepo pale, au ujui kwamba kwa nini kipo, zile pembe zina maana gani. Leo nakupa maana ya pembe tano ya nyota, ya nyota. Kwa nini ile nyota imekuwa na pembe tano? Maana yake imebeba nyota tano, ambazo hizi nyota tano ndio kitu ambacho wanadamu au viumbe tunakipenda zaidi ulimwenguni. Cha kwanza ni uhai, ambayo pembe moja ya kwanza ni uhai, ambayo ile pembe moja ya kwanza ya uhai ni nyota gani imesimama pale? Nyota ya punda. Nyota ya punda ni ipi? Ni sayari ya moto. Herufi gani inasimamia? Herufi A M Y. Hiyo nyota ya ni pembe ya kwanza. Pembe ya pili ni nini? Ni kaa. Nyota ya kaa. Kaa sayari ya maji. Nyota hii kaa sayari ya maji, manake tunasemaje? Maji ni uhai. Maana yake kwamba kwenye nyumba yoyote panapokosekana maji hapakaliki. Ili mtu atulie ndani ya nyumba lazima ajue kwamba akihitaji maji ya kunywa yapo, atayapata, ili pia aendelee kuwa na utulivu wa moyo, kwa sababu moyo wakati unachapa damu unahitaji kujipoza. Ndio maana kwenye miili yetu kuna maji. Kwa ili hii nyota ya punda Ikiwa inafanya kazi ya nguvu ya moto katika mwili kama vile umeme kwenye mitambo ya umeme au kama vile injini ya magari. Tunaona injini ya gari inahitaji maji ya kupoza. Kwa hiyo kitu gani kitafanya hii nyota ya punda iendelee kufanya umoyo unacheza, nafsi, uhai uendelee na kuwe na usalama? Kwa unapozidi moto zaidi, kitu gani kinahitajika? Kinahitajika nyota ya kaa, ambao hii nyota ya kaa ni maji, sayari ya maji, ambayo sasa hii sayari ya maji hapa inakuja kufanya kazi gani? Inakuja kufanya kazi ya kupoza moyo. Herufi zake ni zipi? Ni D na P. Herufi za nyota ya kaa ni D na P, ambayo pia inafanya kazi hizo nilizokueleza. Ukicheki, kila wanadamu tunafurahika kwa kujiona mwili wako uko salama. Maana yake kama moyo na damu ingekosa maji ya kupoza, basi mwili wako unajisikia magonjwa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeumwa akafurahi. Kila mtu anataka kujisikia mwili wake uko na afya njema. Kwa hiyo wakati unakunywa maji unaongeza kipooza moyo au kipooza damu, ili tu kwamba mwili ule moyo wakati unachapa damu basi usipelekee kupata magonjwa. Kwa hiyo tunapenda kuwa na afya njema, ndio haya maji, na ndio maana lugha imejengeka, maji ni uhai. Nyota ya tatu ni nyota ipi? Mizani, sayari ya upepo, pembe ya tatu, mizani, sayari ya upepo. Sasa hii mizani imekuwepo nayo katika muundo wa zile nyota tano, kwa sababu viumbe wote ulimwenguni tunapenda nini? Tunapenda mapenzi, tunapenda kupendana, kusifiwa katika mazuri, kuvuma katika mazuri, kuwa mtu mwenye bahati. Hii ndiyo kazi yake. Kwa hiyo panapokuwa na upendo, panapokuwa na kupendana, unapovumishwa kwa mazuri, unaposifiwa kwa mazuri, unapokuwa na bahati, moyo wako unafurahika, unakuwa na nuru. Na kitendo cha kwamba moyo wako unafurahika na nuru inapatikana, basi akili inajijenga vizuri, unakaa katika kulala na fikra nzuri, ukaamka ujue kwamba uende huku ukafanye hili ukafanye hili, unaendelea kuyatenda mazuri, kwa sababu hii nyota ya mizani, sayari ya upepo, inafanya kazi. Upepo huu ni upepo gani? Ni upepo kama oxygen. Oxygen unasema oxygen, yani pumzi, pumzi, vile tunavyovuta hewa, manake nayo inakuongeza katika kuishi. Hewa ikikatika hakuna uhai. Kwa hiyo unavuta hewa baada ya kwamba moto unafanya kazi kama injini ya magari, moyo kupiga damu, nyota ya punda, alafu hii kaa inakuwa inapoza, inaweka usalama wa ule moyo uendelee kuwa salama, lakini na utulivu kwenye nyumba yako, kwa sababu ndio nguvu hii ya maji. Lakini hii ya mizani unapata upepo wa oxygen ambao unausikia kuingia, yani unavuta hii hewa ambayo tunavuta hii, kwa sababu kama vile ukikaa kwenye kichumba kilichokuwa na joto utakosa raha, utafurukuta humo ndani, lazima utataka ufungue madirisha. Ndiko kulikobuniwa haya manini haya madude yenu yanaingiza hewa hii artificial IC. Yote hiyo inatokana na nguvu hii ya nyota ya mizani ambayo ndio inatupa mapenzi, inatupa kupendana, inatupa kuvuma kwenye mazuri, kusifiana katika mazuri. Hii nyota pembe hii ipo katika ile alama ya nyota tano, pembe tano ya nyota. Namba 4, pembe ya 4 ni nini? Ni udongo, mbuzi, nyota ya mbuzi. Sasa hii sijataja herufi zake ya tatu ambayo ya mizani, herufi zake ni G na S. Hii pembe ambayo tunapata oxygen ya kuvuta, herufi zake ni G na S, ndio tunaipata hapa.
Sasa hii ya nne, sayari ya udongo, hii inatupa nini? Kwa nini tunaipenda? Ni kumiliki mali, kumiliki uongozi, kumiliki nyumba yako. Hakuna mtu yoyote asiyependa kuwa kiongozi ndani ya nyumba yake, hata kama ni mwanamke, hata kama ni mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo kiongozi wa kwanza, maanake ndo analea watoto na anamwangalia mume wake. Lakini pia baba, unajiona wewe unaongoza mke, unamuongoza mke na watoto na wageni wote wanayekuja katika nyumba yako. Sasa hawa mke na watoto ni sehemu ya mali yako, na mali zenyewe kama mali ambazo sio binadamu au sio viumbe. Lakini kama una viumbe wote hapa ambao unafuga, kuku, ng'ombe, mbuzi, ni sehemu ya mali yako. Huyu mke au mtoto akifa, wewe unajisikia vibaya, au mume amekufa, wewe utajisikia vibaya, maanake umekuwa umepoteza sehemu ya mali yako. Maanake mke mali zake ni mume na watoto zake, mali za kwanza, alafu ndo zinakuja zingine hizo, mifugo, manyumba, mashamba, magari. Lakini cha kwanza ni mume na watoto zake. Na mume naye mali zake za kwanza ni mke na watoto zake, halafu ndo nakuja mifugo, mashamba, manyumba, hivyo. Sasa katika mali zako mbili, wewe uwe mwanaume au mwanamke, katika sehemu yoyote ya mali zako hutaki kuona mali yako imepotea au imeibiwa au imekufa au imefilisika. Kwa nyota inayotuwezesha hili kumiliki hizi mali zetu, au unabishana na mali yako, mali yako inakukataa. Tuchukulie mtoto anakimbia akusikilizi, sio kitu unachokipenda. Au unafuga labda ng'ombe amekuporochoka anakimbia, sio kitu unachokipenda. Kwa hiyo unakimiliki, vile unapokimiliki unajisikia burudani, na zinaongezeka, hazipungui. Kama watoto hawafi wanaongezeka wengine, kama mifugo bado inazaliana, kama mashamba yanaongezeka, mazao yanakuja, kama magari unazidi kununua mengine, na kama utawala unazidi kutawala na kuheshimika. Nyota hii ya mbuzi, sayari ya udongo, herufi zake ni J na V. Pembe ya tano ambayo inakamilisha sasa mzunguko wa pembe zile tano katika ile nyota ni sayari ya upepo. Umeona sasa hapa upepo wenzetu wamepata mara mbili sayari hii, yani sayari ziko nne hapo, umeona zimemalizika. Manake moja ni ya moto, ya pili ni ya maji, ya tatu ni ya upepo, ya nne ni ya udongo, ambazo zimepatikana katika pembe zile tano. Lakini kwa sababu ziko tano, ilibidi sasa na sayari ziko nne, ilibidi moja iongezeke. Sasa iliyoongezeka ni ipi? Ni hii ya upepo tena, ambayo hii nyota namba 11. Utaona hii ni moja ya moto, hii ni ya nne kaa, hii ni ya saba mizani, hii ni ya 10 mbuzi, lakini hii ndoo namba 11. Sayari pia ni upepo. Nyota hii ya ndoo inatupa nini sisi katika maisha yetu binadamu, katika vile tunavyovipenda? Ni utulivu, masikilizano, akiba. Utulivu, masikilizano, akiba. Ni upepo pia wa kukaa sehemu utulie. Katika mwili unapata faida gani? Katika mwili unapata faida ya kwamba kama unasikia joto kali la mwili, hata umechukua maji umekunywa, lakini unatamani pia mwili kwa nje usikie hewa nzuri. Sasa ndio unaipata katika hii nyota namba 11 ambayo imekuwa ni pembe ya tano, ambayo nyota ya ndoo herufi zake ni K na W, unaipata hapa. Sasa ukichunguza utaona kila nyota iko na sifa ya maisha ambayo binadamu tunayapenda. Hakuna binadamu asiyependa utulivu, au hakuna kiumbe asiyependa utulivu. Hata nyoka sehemu aliyetulia ukimkurupusha Anakosa amani kwa sababu pale alitafuta pango la kujificha na akaona hapa ni mahala tulivu. Au hata kama unatembea kwenye jua kali alafu ukakuta mti pengine hata ni mwembe au ni eneo la mtu, ukatulia pale kidogo, unapata ka upepo, alafu mtu akakufukuza, nafsi yako inaumia sana. Kwa maana unaupoza mwili kwa nje, faida ya kupata katika mwili, lakini unapata ule utulivu wa masikilizano na kuweka akiba ikatulia. Kuweka akiba ikatulia. Hakuna mtu ambaye anapenda kuweka akiba yake afu ile akiba inabomoka, inasambaratika, inatapanyika. Nataka akiba itulie na iendelee kuongezeka, na ndio maana hii ni nyota ya ndoo. Katika lugha ya Kiswahili tumeambiwa nini? Ndondondo hujaza kibaba. Tumia akili yako nzuri. Kwa hiyo ukifanya uchunguzi katika hizi nyota tano ambazo zimeunda pembe tano katika muundo wa nyota, utagundua kwamba majina, watu waliopewa majina hayo katika herufi hizo huwa maisha yao yanafanana na zile sifa zilizokuwepo. Na hivyo ndio vitu ambavyo binadamu tunavipenda. Na somo linalofuata nitawaeleza katika zile saba zilizobakia. Sasa hii tunahitaji kuwa na uelewa. Tunahitaji kuwa na uelewa. Ndio hapo hapo unaona nyota, ile alama ya nyota star katika hata matumizi ya simu na vifaa mbalimbali, alama ya nyota imekuwa kama alama namba moja ya vile mchoro ambao unaonesha alama ya nyota pembe tano umekuwa kama alama namba moja. Utaona hata kwa mfano kwenye simu kuna nyota, kuna reli, sio eh? Nimezoea kusema hivyo, lakini ile reli imekuwa ni kama kifaa cha pili. Utaona mtu anakuambia kama hizi tunataka kuingia kwenye hizi linki za M-Pesa, Tigo Pesa na nini, unasikia bonyeza nyota si nini nini nini, bonyeza nyota ngapi ngapi reli, bonyeza nyota, si mnajua hicho kitu, yaani kimetangulizwa hiko. Kwa nini? Kwenye sifa nyingi tu kimetangulizwa, na kimetangulizwa kwa sababu ya kuchukua kwamba watu wana siri hiyo ya kujua kwamba katika pembe tano za nyota kuna nyota tano. Pembe tano ya nyota kuna nyota tano. Zile nyota tano ndio vitu tunavyovipenda zaidi. Sifa yake, sifa zile nyota ndivyo vitu tunavyovipenda zaidi. Kwa hiyo, kwa mfano mgonjwa, mtu riziki zake zimekuwa haziendi vizuri, akaandika zile star vizuri, yani zile nyota kwa zafarani na kwa miski, miski ya unga ile akachanganya na zafarani, akachola vizuri, akapiga 7 mara 70. 7, yani zile nyota unapiga mstari mstari mara 7, unaweka kushuka chini pata mara 70. Alafu weka jina lako, weka maombi yako chini ya hiyo karatasi au hicho kifaa, hata kama ni sahani nyeupe. Alafu ukaweka maombi yako vizuri, ukaomba kama katika siku nzuri ya kwako ya nyota yako, ukanywa na kuoga hayo maji, utajitia nuru vizuri sana, utaweka nuru. Tuko sawa sawa? Ukipiga hesabu mchoro wa nyota wa pembe tano umeunganika, tofautisha na mchoro wa reli ambao umekaa hivi. Hapa ni mvurugano, lakini mchoro wa nyota umepangiliwa na imeunganika, yani mchoro mmoja umeunganika kwa sababu cheni yake inamwelekea mwanadamu au kiumbe katika hali ya kupenda, na hasa sisi wanadamu, manake ndio tunamiliki mali, tunapenda kusikilizana, tunapenda kuongozana, tunapenda kuongozwa vizuri, tunapenda kuishi vizuri, tunapenda kupendana vizuri, na ndio tuna nguvu ya ushirikiano na kumiliki viumbe wengine. Kwa hiyo star, ile alama ya star mnaionaga ile, hamuijui maana yake. Sasa katika ile alama ile ya nyota ile, kila pembe moja ina maana yake, na maana ya ile pembe moja kuna nyota moja hapo, na katika nyota moja hapo ndo kuna hizi herufi, na hizi herufi ndo utaona hata wanadamu wake ni moja katika wanadamu wenye nguvu, wenye utawala, wenye kusikika, wenye power. Kwa nini? Manake ni AMY. Ya kwanza, pembe ya kwanza hiyo imebeba herufi hizo, ya pili imebeba DP, ya tatu imebeba GS, ya nne imebeba JV, ya tano imebeba KW. Sasa mpe mtoto wako majina haya, labda kwa kuzingatia, niweke sawa. K isiwe KH, itakuwa hiyo K ishakufa. P isiwe PH, hiyo P itakuwa ishakufa. Na nyingine za mfano wa hivyo. Ikiwa K iwe K kama Kasim, ikiwa P iwe P kama Paul, ikiwa D iwe D kama Dada, ikiwa M iwe M katika AMY, ikiwa M iwe M kama Maulidi au Mariam, ikiwa Y iwe Y, sio Y ya Yvonne, iwe Y kama Yasin, Yasinta, Yusuf. Utamweka huyo mtoto wako uliomchagulia jina katika star au nyota, awe umemweka mbele katika vile vitu vinavyopendwa ulimwenguni. Chunguza watu hao wenye majina hayo katika hizi nyota tano, alafu uone kitu gani nafundisha hapa. Hakuna hadisi hadisi. Wanaiga utawaona tu wananiiga, kwa sababu mimi natumia akili za wahenga wa akili. Akili za wahenga wa akili wananipa vitu vilivyonyooka. Siklemishi kutoka kwenye baadhi ya vitabu vilivyoandikwa kwa kusoma tu, kwa mwandishi kaandika na ndo nasoma. Sana sana hawa watu wananiiga wataendelea kukaa huko kutu foreni, wataungaga tela. Niseme ndo aige, niseme ndo afate. Lakini na nyinyi si mnawajua na si mnawaona. Lakini kupata yale ninayozungumza, labda subiri kitabu changu kitakapotoka. Lakini bado tu original ni original. Mwenyewe ni mwenyewe. Nitabaki kuwa mimi mimi. Aje mtu pia naye kwa maono na akili ambazo atapewa na Mungu na mizimu yake, afanye la kwake, itakuwa sahihi. Lakini kwa hawa wanaye copy copy, hizi copy hata nyinyi mnaziona, si kama sio kitu cha ajabu. Hawawezi kukaa katika hii mistari tunayopita. Jifunze kwa makini sana. Unapotaka kutoa jina la mtoto wako, zingatia, muweke katika hizi pembe tano za alama ya nyota. Ukijumlisha hapo unapata herufi ngapi? KW 2, JV 4, GS 6, DP 8, 11, AMY 3, manake anakuwa 11. Ukose jina la kumpa mwanao? Haiwezekani. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na unifollow kwenye TikTok na Instagram kama AliKK 2021. Namba yetu ya kutucheki katika group la WhatsApp ni 0673559042. Hii ni namba ya grupu ya WhatsApp. Kama unahitaji uwepo katika grupu langu la WhatsApp ili upate vitu vya kujifunza tofauti, basi namba yetu ya kujiunga ni hiyo 0673559042. Manake tuma SMS kwenye namba hiyo, omba kuungwa, utaungwa.